Kwa matakwa na kwa mujibu wa katiba na ratiba ya chama. Lakini kama pia nilivyosema, changamoto za jimbo hili ziko nyingi, na mimi nikiwa miongoni mwa watu walioandika ilani ya uchaguzi wa jimbo hili, naonyesha kabisa kwamba ninafahamu changamoto, lakini pia tumeainisha namna ambavyo tunaweza kuzishughulikia hizo changamoto. Nina uhakika hakuna mgombea yote miongoni mwa wenzangu ambaye mpaka sasa hivi hata ukimuuliza ni sababu zipi ambazo yeye ameamua kutia nia, unaweza kukuta hana sababu, lakini mimi nina sababu na ziko ndani ya ilani ambayo tayari nimeshakikabidhi chama ngazi ya jimbo.
Mara ya kwanza ambapo tumefanya mahojiano yako ilikuwa ni siku ya Jumapili kama sijasahau. Uliongelea kuhusu ilani ambayo ulisema utapeleka kwenye chama ili waweze kuipitia. Hiyo ilani kuna baadhi ya mambo unaweza kuyagusia, labda ni mambo gani ambayo umeainisha katika ilani yako ambayo utaenda kuyatekeleza?
Nakushukuru sana, pamoja na kwamba sistahili kusema kwa sababu ilani ni mali ya chama, lakini mimi kama mgombea ninasema nitataja baadhi ya changamoto ambazo nina uhakika kwenye ilani yote ya jimbo la Segerea zitagusa. Moja ni changamoto ya miundombinu ya barabara, mifereji na maji. Lakini ya pili pia kuna fursa kwenye jimbo la Segerea. Kama utakumbuka nilisema jimbo la Segerea tuna mbuga za wanyama. Tupeni ridhaa, sisi tutaonyesha hizo fursa.
Ni jambo gani ambalo unaona ni changamoto kwa wanasegerea na ukipata ridhaa kupitishwa na wananchi wa jimbo hili utaenda kuishughulikia moja kwa moja?
Kubwa kabisa ambalo linahusiana kwanza na maisha ya kawaida ya binadamu ni upatikanaji wa maji ya uhakika, ambayo maji salama na safi. Hilo ni la kwanza ambalo wala halihitaji hela za nje wala nini, ni la hapa hapa na tutalishughulikia. Lakini la pili, barabara. Kipindi hiki cha mvua, bahati nzuri leo inanyesha, kuna barabara ambazo Segerea hazipitiki sasa hivi. Nafikiri hilo jambo pia sio lazima, pamoja kama inahitaji hela nyingi, lakini sidhani kwamba inahitaji hela za nje. Ni swala tu la mipango na kushirikisha wananchi.
Unaonaje washindani wako katika chama ambao unaenda kuchuana nao ili kuteuliwa katika nafasi ya kugombea?
Ya, kwa sababu katiba imetoa haki kwa kila mwanachama. Mi naona wote tuna haki sawa, tuna nguvu sawa. Yeyote atakayepita, atakayeteuliwa na chama, mimi nina uhakika kwamba tutaungana, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja, hatuwezi kugombea fito.
Tunaona chaguzi nyingine wengi wakitwawa majina yao katika chaguzi za kuomba kuteuliwa wanakimbilia vyama vingine. Wewe unashaurije au kwa upande wako ikitokea hivyo utachukua hatua gani?
Mheshimiwa mtangazaji, kwangu mimi sivyo. Hapa kushoto kwangu tuna campaign manager anaitwa Deogratias Kajula. Huyu bwana alikuwa ni mtiania mwenzangu, lakini sisi kama watu wazima na wazee tukatumia hekima zetu na busara, tumeamua kuungana na sasa ni campaign manager. Nina uhakika hata hilo likitokea, mimi nitapambana, kwa sababu hapa tunakitetea chama, tunajenga chama, hatupambani na mtu. Kama ni kupambana, tunapambana na wapinzani wetu.
Nataka tugusie kidogo maandalizi yenu ambayo mmejiandaa kuhakikisha mgombea wa kiti cha mtiania katika nafasi ya urais Mheshimiwa Tundu Lissu anarejea hivi karibuni. Mmejiandaje kama chama kuhakikisha mnampa mapokezi mazuri?
Ya, ninashukuru bahati mzuri airport iko jimbo la Segerea, lakini hiyo pia msemaji mkuu ni chama makao makuu, na nikurekebishe kabisa, sio mgombea urais, ila naye ametia nia, chama bado hakijamteua, lakini kwa vyovyote vile, kwa sababu ataingia nchini, mimi nina uhakika Watanzania wakiambiwa kwamba Tundu Lissu anashuka anakanyaga ardhi ya Tanzania, ninafikiri mapokezi yake yatakuwa ni makubwa zaidi ya mafuriko ya tsunami.
Labda kama wewe ungepewa nafasi ya kuchagua mgombea nafasi ya urais, ungempendekeza nani?
Kwa mujibu wa katiba ya chama na kwa mujibu wa katiba ya nchi, mgombea urais sifa zake ni zile ambazo mtu anastahili kuwa mbunge. Kwa hiyo chama kitakachoamua katika wote walio kati ya wale waliotia nia, mimi naamini wote wanafaa na wote wana nguvu na wote wanakubalika. Kwa hiyo yeyote atakayepatikana sisi tutamuunga mkono.
Kumalizia, una kipi cha kuambia Wanasegerea kuelekea uchaguzi mkuu?
Kikubwa tu ni kwamba uchaguzi wa mwaka huu ni mgumu. Ni watake na kuwaomba Wanasegerea, na sio Wanasegerea tu, Watanzania wote wapenda haki, wapenda mabadiliko, wajiandae kulinda na kutetea haki yao ya kura zao. Basi.
Unaposema uchaguzi huu utakuwa mgumu unamaanisha nini?
Utakuwa ni mgumu kwa sababu tunajua wapinzani wetu na wenyewe wamejiandaa kuhakikisha kwamba sisi tusishinde, na sisi tumejiandaa kushinda. Kwa vyovyote vile uchaguzi wao utakuwa ni wa aina yake. Na kama unavyojua upande wa pili pia kuna msukosuko kwamba ilikuwa anasema kuna wengine anazuia na nini. Kwa hiyo na uhakika na wenyewe wamejipanga. Sasa na sisi ni haki yetu, kwa sababu kuchagua, kuchaguliwa ni haki ya kila Mtanzania.
Kumalizia, labda taja majina yako ambayo kufahamu.
Kwa jina naitwa Andrew Uswege Kimbombo, mkazi wa kata ya Minazi Mirefu, jimbo la Segerea, mkoa wa Dar es Salaam.
Mimi kwa majina naitwa Deogratias Mwizarubi Kajura, ni mkazi wa mtaa wa Misewe na kata ya Liwiti. Sisi kupitia mgombea Andrew Kimbombo ambaye amemaliza kuongea hapa punde, kama campaign manager, sisi tumejipanga vilivyo. Kwanza kwa sera ambazo tumeziainisha katika ilani yetu kwa ajili ya wanachama na pia kwa ajili ya wananchi wote wa Segerea. Kujipanga huko tumejipanga kwa namna ya rasilimali, kukubalika kwetu kwa wanachama. Tumejipanga kwa namna ya infrastructure, kwa maana ya vitendea kazi kuweza kuwafikia wapiga kura sehemu yoyote, kwa sababu ili uweze kukubalika lazima huwe na dira pana ambayo inaeleza mustakabali ya chama pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hilo sisi tunalo, tunalibainisha bayana kwamba sisi hatupo kwa manufaa ya mtu binafsi, tupo kwa ajili ya chama na kwa ajili ya Wanasegerea. Changamoto alizosema Kimbombo si hizo tu zinazoelekeza kule, zipo nyingi ambazo ziko kwenye ilani yetu. Tunaongelea kwa mfano elimu. Elimu tunasema ni elimu bure, lakini elimu bure sio elimu holela. Tunataka elimu bure ambayo inawanufaisha Watanzania wote, kwa maana kwamba miundombinu za kielimu ziweze kufikika kwa watu wote na wapate elimu ambayo ina matarajio makubwa kwa ajili ya taifa. Sasa tunaposema sisi tumejipangaje, tunaamini kujipanga sio kwa kutumia pesa, tunajipanga kwa kupitia rasilimali watu ambayo ndiyo nguvu kubwa kwa ajili ya kuwakomboa Watanzania. Rasilimali watu hao ni kupitia wanachama pamoja na kupeleka sera zetu kwa wananchi ili waweze kuzikubali, waweze kutuchagua. Kitu kingine ni kwamba sisi ndani ya chama tunayo imani kwamba mbunge huyu apati huo wajibu kwa maslahi yake binafsi. Anataka alete mshikamano ndani ya chama, aweze kusaidia chama kama mwenezi mkuu. Sasa kama atapata bendera ya taifa, awe mwenezi mkuu wa chama muda wote wa miaka 5 na kuhakikisha Chadema Segerea inakuwa ngome kubwa kabisa ya chama katika taifa letu. Na sisi tuna historia kubwa sana Chadema katika jimbo la Segerea. Ngome hiyo pamoja na filigisu zote ambazo CCM amekuwa amefanya, lakini mara nyingi tumekuwa tukishinda. Sasa mwaka huu sisi tumesema pamoja na kujipanga kuwa nao, tunao mawakala wa kutosha tutakaosimamia, na hatutaenda kulalamika sehemu yoyote kwamba tumeibiwa kura. Tutaamini matokeo yatakayotangazwa ndiyo yale ambayo tutakuwa tumeyasimamia kwa dhati, na hatutakuwa waoga sehemu yoyote kwamba haki lazima ipatikane kwenye sanduku na sio katika mustakabali. Kama ulivyoona uchaguzi wa serikali za mitaa, safari hii hatuwezi tukakubali. Safari hii tunasema kura ndiyo inayomwezesha mtu afike sehemu yake. Hivyo.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunao watu wa kutosha kutetea haki yao. Hatutaogopa polisi, hatutaogopa mabomu. Sisi tutasimamia haki ya wapiga kura. Wanasegerea wajitokeze vya kutosha ili haki yao ionekane kwenye sanduku la kura.
Mara nyingi sana mmekuwa mkitumia hiyo kauli ya kusema mmejipanga vya kutosha, mmejipanga vya kutosha, lakini mwisho wa siku mnakuja kulaumu mmeibiwa kura. Mwisho wa siku mnakuja kulaumu Chama cha Mapinduzi kimedhulumu haki yenu ya kuchaguliwa. Na kwa hivi karibuni mmekuwa pia mkinukuliwa mnasema uchaguzi huu utakuwa wa kufa na kupona. Ni kitu gani ambacho mmekipanga au mmejiandaa zaidi kuhakikisha mtakifanya ili msibiwe kura kama mlivyokuwa mnadai katika chaguzi zilizopita?
Ndugu mtangazaji, sisi kweli tumekuwa tukilalamika kwa sababu tume huru katika nchi hii haipo. Imekuwa ni kilio chetu kikubwa sana ili tupate tume huru ili matokeo yanayotokea kwenye kura yaweze kuwa halali kwa Watanzania wote. Sasa kwa sasa hivi, kwa sababu tume huru wamekataa, tumesema nguvu yetu itakuwa ni wananchi. Wananchi ndio watakaosema kwamba aliyechaguliwa ni nani na wanamtaka nani. Kwa hiyo hiyo nguvu ya umma, people's power, itasema, na ikisema si kwa maana kwamba tunataka kuleta vurugu, hapana, lakini tutaonyesha kupitia sanduku la kura kwamba mgombea wetu hata wakiiba, hata wakichakachua, tuwazidi kwa nguvu kubwa. Sasa hiyo nguvu ndio tunayosema mwaka huu tunajivunia. Ukiangalia tu hapa walioko hapa wamemsindikiza mtiania mmoja, sasa bado tunawatiania 10 hili jimbo la Segerea. Kwa hiyo tunaamini katika hao 10 watapata mgombea ambaye ni sahihi. Kwa hiyo hiyo nguvu tunaiona ikoje sasa hivi, na kuhakikishia mwaka huu hatumi mtoto, mwaka huu hatumi kijakazi. Vijana wako tayari kupiga kura na kuleta mabadiliko katika nchi yao. Asante.
Asante, nikushukuru sana. Malizia kwa jina lako.
Kwa jina naitwa Deogratias Mwizarubi Kajura, ni meneja kampeni wa ndugu Andrew Kimbombo ambaye kwa nafasi yake na umri wake tunaamini anaweza kuleta mabadiliko na umoja katika jimbo la Segerea, kwa sababu tumeona maendeleo akichaguliwa Bona ameng'ang'ania kuleta maendeleo eneo lako. Sisi tunaamini kwamba maendeleo ni ya jimbo zima, sio la eneo moja moja. Asante sana.